Kiwanda hiki kina umuhimu wake. Uwekezaji wa serikali na sekta binafsi PPP kule Mkulazi nyingine ina umuhimu wake. Inakwenda kutupa uhakika wa chakula, sukari hapa nchini. Na ndio maana tukawaambia NFRA sasa waingize sukari kama moja ya chakula ambacho wanatakiwa waweke. Kwa hiyo huko mbele tutafanya NFRA waweze kununua sukari na kuweka vile sukari inavyoweza kuhifadhika, ili inapotokea crisis NFRA wanayo kiwandani hapa ipo, tunakwenda kuwahudumia wananchi bila kuwa na changamoto kubwa sana. Kwa ni swala la usalama wa chakula, nami nawapongeza kwa kuamua kuwekeza katika mradi huu. Lakini jengine nataka niwapongeze kwa ajira mlizozitengeneza ndani ya kiwanda, mashambani, lakini kwa wakulima pia. Hizi ni ajira nyingi sana, na niombe sana muende nao vizuri. Hatutaki kuona sasa vyama vya wafanyakazi vinakuja mashamba ya miwa Mkulazi kuna matatizo. Kwa sababu ni kiwanda cha serikali, basi mambo yote yaende vizuri, yaende kwa murua. Lakini zungumzie pia sustainability. Lakini kabla sustainability, niwapongeze pia kwa kuzalisha umeme. Kiwanda hichi mnazalisha umeme wenu wenyewe, mnaotumia hapa wenu wenyewe megawatts 8, lakini megawatts 7 mmetutilia kwenye gridi ya taifa. Huu ni mchango mkubwa sana, tunawapongeza pia kwa hilo. Jengine ninalotaka kuzungumzia kwa ufupi ni swala la uendelevu sasa wa mradi huu. Najua kitu kikiwa cha serikali au kina mkono wa serikali, umakini wake unakuwa sio mkubwa sana, na ndio maana viwanda vingi huko nyuma vya serikali vilishindwa kufanya kazi. Nadhani kuna mambo ambayo aidha serikali inatia mkono kucontrol ndani ya miradi hii, au kuna mambo tu mradi kitu kikiitwa cha serikali inakuwa hivyo. Sasa nimepokewa na kijana mahiri sana, nadhani ndio meneja wa mradi, yuko wapi yule? Ambaye amenionyesha jinsi mradi huu ulivyoanza mpaka ulivyofika mpaka ulivyozalisha mipango ya baadaye. Sasa nataka usimame. Simama kweli kweli mwanangu, simamia mradi huu. Mradi huu uwe endelevu. Mradi huu uwe endelevu. Kama kutakuwa kuna mkono wowote unatoka huku juu kwetu kuingiza, una polisi za kiwanda, polisi za mradi, una sheria na kanuni zako strict hapo. Sikwambii usiwe flexible, kuwa, lakini kiwanda hiki kisimame. Sasa hapa nataka kutumia system ya yule Zenawi aliyekuwa rais wa Ethiopia. Kwa nawaambia watu wake, mradi huu ukifa ufe nao. Usife mradi wewe ukawa hai, hapana. Kwa hiyo mradi huu ukifa uhakikishe na wewe umekufa. Vinginevyo ukiishi na mradi huu uishi. Na waona wenzio pale wanacheka, lakini wale ndo watakusaidia mradi huu uishi. Sasa kama kufa, hata kufa peke yake mtakufa na nyinyi pia. Kwa hiyo msaidieni mradi huu uwe sustainable, uishi kwa manufaa ya taifa hili.